Uongozi wa Mama Samia umekuwa ni uongozi stahimilivu kwa maana miundombinu imekuwa ni mingi. Wakazi wa kanda ya Ziwa wameweza kupelekea ambulance ambayo itawasaidia wale watu ambao wanaishi visiwani, lakini pia ujenzi wa madaraja, lakini pia ujenzi na uendelevu wa reli ya SGR, kwa maana fedha inayofuata ni kutoka Dodoma pale Makutupora kuelekea Isaka Mwanza, lakini pia kupitia Tabora.
Ndio.
Unasemaje kuhusiana na uongozi wa Mama Samia? Pengine labda miaka 5 ambayo mama anaitaka pia kugombea, Watanzania watakuwa kwenye mazingira gani ya kimaendeleo kwa mtazamo wako wewe kama mzee wetu ambaye una jicho la tatu, though pia umeishi miaka kadhaa hapo, umeweza kuona uongozi wote wa serikali?
Ndio. Mimi kwanza nashukuru sana kwa swali lako zuri. Unajua kuna makundi ambayo yanabezwa ambayo hayapewi nafasi. Ukizungumzia wanawake wamepiga hatua kubwa na wametumia nguvu kubwa majukwaa mbalimbali kujikwamua kwamba wao wanaweza. Waliomba sana 50 kwa 50, lakini wanaonesha wanaweza. Lakini kuna kundi la watu wenye ulemavu pia halipewi nafasi sana, wanaonekana hatuwezi. Lakini katika yale makundi ambayo yanaonekana hayawezi, ndo makundi ambayo yanawaprove watu wrong. Mheshimiwa Rais ameonyesha kwamba wanawake wanaweza, na utaangalia juhudi na vitu vile alivyovifanya toka pale alipopokea kijiti kwa aliyekuwa rais aliyepita, ameendeleza. Yani utakuta kama miradi yote iliyoanza ameiendeleza na amemaliza. Kwa hiyo mimi nasema tuweze kumpa sapoti kubwa na tuweze kumuunga mkono, wanawake wanaweza, na ameonyesha kwamba tunaweza na kuna sehemu anaweza kutufikisha.
Mheshimiwa, kwa kumalizia swali la mwisho, unadhani mama akipewa tena miaka 5 nchi yetu unaiona sehemu gani? Kwenye maendeleo yapi?
Mimi maendeleo nayaona ya hali ya juu kwa sababu nimepita hapo kutoka Tazara, nimekuja huku Gongo la Mboto, nimeona barabara za mwendokasi zinapita, na mimi niliishi South Africa miaka 15. Hii miradi ya kama mwendokasi kwa Afrika ilikuwa inapatikana pale tu South Africa. Lakini nimekuja huku baada ya uongozi uliopita wa awamu ya 5, na mama anaendeleza, nimeona vituo mbalimbali, barabara ya Mbagala kuna mwendokasi, lakini Ubungo kuna mwendokasi, huku Gongo la Mboto na. Kwa hiyo mama wampe na miradi yote inatekelezeka bila wasiwasi yoyote. Yaani wamwamini wenyewe, wanasema mara nyingi sana kwamba mama mitano tena.
5 tena. Kwa mantiki tunasema mama mimi ni sawa.
Mitano tena.
Kiongozi pia nao utakuwa ni miongoni mwa watu ambao mtajitokeza Oktoba kutiki kama wanavyosema kwamba utakuwa ni miongoni mwa watu ambao mtampa mama 5 tena.
Ndio. Ndio. Mimi sina shaka na mama kumpa mitano tena kwa sababu katika michezo ambayo sekta mimi nipo ameitekeleza vizuri, lakini katika sekta ya miundombinu ambayo kufika kwa uharaka kama sisi watu wenye ulemavu, kuna SGR sasa hivi ukitaka kwenda Dodoma ndani ya masaa 3. Kama mimi ulemavu wangu nimevunjika uti wa mgongo baada ya kupata ajali, kwa hiyo nina ile spinal cord injury. Kwa hiyo kukaa kwa muda mrefu wasiwezi. Kwa hiyo mama kutuletea SGR ndani ya masaa 3 kufika Dodoma baada ya kuwa masaa 6, kwa nini usimpe tena? Tuna haki yote, lakini pia tunapewa vipaumbele wakati wa kupiga kura. Hakuna foleni. Tunaenda tunapewa nafasi ya kwenda kumchagua. Kwa hiyo mimi nawaasa wa Tanzania tusiangalie, tusiwe watu ambao tuna mambo ambaye bado ya kizamani, yani tubadilike kwamba wanawake hawawezi au watu wenye ulemavu hawawezi. Watu wenye ulemavu wanaweza, walemavu wanaweza, kina mama wanaweza, na tumpe mama mitano tena kwa maendeleo ya taifa letu.